Na ndio maana Zinzi atabaki hapa hapa na sitaweza kumfukuza hata ufanye nini.
Umeona sasa anavyonibadilishia kibao? Umemuona?
Hapana mama, tukubaliane hapa. Kama unaweza kuwa yaya nieleze ili aondoke, na si vinginevyo mama.
Dev, hauko serious. Zinzi amekukosea nini? In fact, Zinzi amekusaidia sana kwa kila kitu. Cause mwache Zinzi aondoke kwa nafasi yake na sio kumwachisha kazi.
We, uko sawa? Eh? Nauliza akili yako inafanya kazi vizuri? Sasa hapo jamani anajenga na bomoa. Unaongea nini wewe sasa?
Mama, mimi nadhani tayari tumeshakusikia. Naomba tuendelee na maisha yetu ya kawaida.
Asanteni. Kama mmenielewa, naomba mshikanane mkono. Si mmenielewa?
Asante. Tutaonana baadaye.
Najua kwamba hutaki hata kuona sura yangu. Nalijua hilo.
Dev, nimekuja hapa kwa heshima ya share zangu na kampuni, lakini nilichokikuta hapa sielewi kabisa.
Hauna haja ya kuongea vibaya, Roy.
Namheshimu sana mama yako, lakini ananiuzi kitu kimoja tu pale anapopeleka mambo yake kijeshi jeshi, utafikiri mkoloni.
Forget about my mother. Niko hapa kama Dev kwa ajili ya kukuomba msamaha kwa yale yote niliyomkosea Doris. Naomba unisamehe.
Sasa cha kushangaza sasa, huyo Dev unayemzungumza wewe ndo mtu ambaye ameweza kumsimamisha au kumzima mama yake, kamtuliza mama yake.
Subiri. Kwani Zinzi kafanyaje?
Sijui, lakini amemkasirisha sana Tesa. Unanielewa? Na mimi nikitazama hapa sasa hivi naona kabisa vita rasmi ndo vimeanza, na ndo maana Tesa anawalazimisha wale, anawataka waungane wawe kitu kimoja, kwa sababu mtihani mkubwa anaupata kutokea kwako.
Bado hajanifikia. Hivi unajua yule mwanamke mimi nashindwa kumuelewa eh? Yaani utasema kama mimi na yeye tulishaikuwa wake wenza. Subiri. Yes, anapambana na mimi kwa maneno. Sasa mimi nitapambana naye kwa vitendo. Subiri uone.
Okay, basi mimi natoka na manake yeye aliniambia kwamba kuna vikazi vyake nimsaidie pale na nini, wakati najiandaa kufanya hivi, yeye akatoka. Na mimi nikamfuata nyuma nyuma.
Wewe nenda, lakini Chidi, ukae ukijua kwamba hiyo kazi unaifanya sasa hivi ipo siku utakuja kuiacha, maana haikufai.